Watu msogeze, mtoeni wahudumu. Msogezeni kwa kule, wahudumu. Nyanyueni, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Sogezeni kule nyuma kidogo. Aendelee kupokea. Nyanyua, nyanyua mikono yako. Funga macho yako, unamshangaa mtu wa nini? Utapokea kihivyo. Amini tunachoongea. Nataka nitamke ya kwamba Bwana amenituma kuwatangazia habari ya kufunguliwa kwenu. Wale watu wote ambao walitekwa mateka, kuanzia dakika hii nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiniambia nikuambie mateka yamekuacha kuanzia sasa. Mateka yamekuacha kuanzia sasa. Mateka yamekuacha kuanzia sasa. Nyanyua mikono, tulia kimya. Mateka ya ugonjwa yamekuacha. Mateka ya presha yamekuacha. Mateka ya kuwa maskini yamekuacha. Mateka ya kutokuolewa yamekuacha. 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 Nyanyua mikono, yamekuacha. Ndio, kuna mtu mmoja yuko hapa ambaye alianzisha biashara fulani mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Naweza kusikia tu vizuri kabisa, maana Mungu anafanya kazi pamoja na mimi. Hiyo biashara nataka nikuambie ni ndugu wa karibu walisababisha ikaondoka, na sasa unatembea una afya, lakini wanaona kama kituko fulani. Hicho ni kibali walikuondolea na kutangazia kuanzia sasa kibali chako kimerudi wewe kaka, kibali chako kimerudi wewe mama, kibali chako kimerudi kuanzia sasa. Nyanyua mikono, sema kibali kimerudi, sema kibali kimerudi, sema kibali kimerudi, sema kibali kimerudi, kibali kimerudi, sema napokea. Wacha mikono kugusa, sema napokea, sema napokea kibali kilichoharibiwa na mapepo na majini na wachawi wa jirani kwa jina la Yesu, na mafrimason yaliyoteka jina langu, kwa sasa kibali kimerudi, kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha kukubalika kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Ndio, endelea kuwa katika hali ya kushukuru. Nataka nikutamkie, kila wakati umekuwa ukifanya biashara, lakini kuna kitu ambacho unaota katika ulimwengu wa roho. Yupo mtu kila baada ya siku tatu lazima aote mbwa mbele yake. Tafsiri ya huyo mbwa, ametumwa kwa ajili ya kumaliza hiyo biashara ulionayo, huo mtaji ulionao, na mpaka sasa madeni yamekuwa kama sugu, kama sugu. Nyanyua mikono, nyanyua mikono na kutamkia kuanzia sasa. Najua unanisikia, najua unanisikia kabisa, na hata akili yako hapa kichwani kumeanza kupata moto. Maana yake vinaondolewa hivyo vitu. Bwana anaviondoa, Bwana anaviondoa, Bwana anaondoa mafundofundo uliofungwa. Kumbukumbu la Torati 18:9. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe mama funguliwa, wewe baba funguliwa, wewe kijana funguliwa kwa jina la Yesu. Karama na vipawa ambavyo vimefungwa, vipawa kwa ajili ya biashara, vipawa kwa ajili ya ukulima, vipawa kwa ajili ya gari, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya nyumba zako, kwa ajili ya watoto wako pia, kwa jina la Yesu. Haya, naita wimbi la vipawa. 1, 2, 3. Anakamata maiki mara moja. Vipawa, karama, vipawa vya kazi, vipawa vya biashara kwa jina la Yesu, vipawa vya kulima kwa jina la Yesu, vipawa. Angalia huyo mama atagonga huko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisikilize, fungua macho yako kidogo, naomba uite jina lako, maana angalia, kuna mtu wa kwanza, wa pili, hapa katikati kuna mtu anacheza na jina lako. Huyu mtu anatakiwa aondoke. Kwa hiyo mnyang'anye jina lako, nyang'anya jina lako mpaka la watoto, mnyang'anye, ita jina lako kwa nguvu,